Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakaribisha tena katika mfululizo wa mafunzo kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo maarufu na inavyojulikana kuwa mwezi huu ni katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliteremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Al-Qur'anul Karim, kitabu chake kitukufu, Qur'ani takatifu. Hakika ni mwezi ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo alikuwa akiyafanya sana ni kusoma Qur'ani, hasa katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Jibril alayhi salatu wassalam akimteremkia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusoma na kumsomesha Qur'an ili iweze kukita katika moyo wake na kufahamu na kujua kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameapa maneno haya uzito, mpaka Jibril alayhi salatu wassalam akiteremka katika mwezi wa Ramadhan akisikia kisomo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mpaka katika mwaka aliyofariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Jibril aliteremka mara mbili, au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihitimisha Qur'ani mara mbili akiwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Ni wajibu wetu vile vile sisi baada ya kufahamu utukufu huu wa Qur'an katika mwezi wa Ramadhani na kusoma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Qur'ani katika swala, katika khutba, katika kila mazungumzo yake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, fa inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika maneno mazuri ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, bora ya watu ni wale ambao watakuwa ni wenye kujizoesha katika maisha yao kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye atajifundisha Qur'ani kwa kuijua kusoma na vile vile kuwasomesha wengine. Na kuwasomesha wengine si lazima mtu akae awe ni mwenye kuwasomesha wanafunzi au kuwasomesha familia yake, bal akiwasaidia watoto wake, kimsaidia mke wake kusikiliza na kuwafanyia wepesi waweze kuifahamu Qur'an na kuisomesha na kuisoma Qur'an. Mfano, unapowachukua watoto na kuwapeleka madrasa, wewe umewasomesha. Unapompa mke wako nafasi naye aisome Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mara nyingi wenye kuisoma hii Qur'an ni wanaume. Utaona msikitini wanasoma Qur'an, utaona kazini wanasoma Qur'an, kwenye magari wanasoma Qur'an, wanasikia Qur'an, lakini wanawake ni wachache ambao wanapata nafasi ya kusoma Qur'an. Wengi wao katika mwezi wa Ramadhan wanajishughulisha na kupika usiku na mchana, wanajishughulisha na usingizi, wanajishughulisha na vitu ambavyo vitakuwa ni vyenye kupikwa katika futari wakati wa kufungua mwadhini na futari yake mpaka daku. Kwa hivyo unapowasaidia familia yako kwa kusikia Qur'an au kwa kusoma Qur'an au unapokaa na wao kwa kusoma Qur'an. Na moja katika mambo ambayo yanapendezwa zaidi ni mtu kukaa na familia yake au kundi la watu kukaa msikitini au nyumbani, wakawa ni wenye kusomeshana Qur'ani au kusikilizishana Qur'ani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, Hawatakaa watu katika nyumba miongoni mwa manyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatuluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasuna fima bainahum, na wanasomeshana baina wao, illa nazalat alaihim sakina, illa malaika huwateremkia kwa utulivu katika kikao kama kile. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, katika mwezi wa Ramadhani ni wakati mzuri wewe ikiwa unajua kusoma endelea kuisoma, na mwingine ikiwa hajui kusoma aweze kusikiliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikiwa hujui kusoma Qur'an na unayo simu au unayo chombo chochote cha kuweza kusikiliza Qur'an, basi vile vile unatakikana usikilize Qur'an, kwa sababu ukisikiliza Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum turhamun, utapata rahma zitokazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, si watu wote ambao wamehifadhi Qur'an na si watu wote ambao wanaijua kuisoma Qur'an, lakini ni watu wote ambao wamehifadhi Suratul Fatiha. Kila Muislam amehifadhi hii Suratul Fatiha. Utaona kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa wale ambao hawaijui Qur'ani wanajua Suratul Fatiha, anawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hii Qur'an katika fadhila zake ni saba al-mathani, ni aya saba ambazo zinarudiwa mara kwa mara katika swala tano, katika swala za sunna, kila mahali utakuta katika ibada za swala utaisoma hii Qur'ani ambayo ni Al-Fatiha. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea fadhila za kusoma qul huwallahu ahad, akasema hii qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthi al-Qur'an, inakuwa ni sawa na mtu kusoma thuluthi al-Qur'an, thuluthi moja ya Qur'an katika fadhila zake. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sijaona katika siku ambapo kumeteremka sura mbili, hamna sura ambazo ni bora katika usiku ule kama hizi sura ambazo zimemteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, na katika riwaya nyingine qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ni kuwa unaposoma Qur'an kila harufu ni wewe utakuwa ni mwenye kuandikiwa. Mathalan alif lam mim, harufu tatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hizi harufu alif lam mim ni neno moja, lakini alif ni harf, lamu ni harf na mimu ni harf. Ukisoma harufu moja utapata thawabu moja mpaka thawabu 10. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, tujitahidi kuisoma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ambao Allahu Jalla Jalaluhu aliteremsha hichi kitabu cha Al-Qur'anu Al-Karim. Hadi kipindi kitakachofuatia, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.